Simba na Yanga ili ziweze kufuzu hatua ya nusu fainali, naona mimi kwa maoni yangu Simba wakipangwa na timu ya Angola hii Petro ya Angola, Simba akipangwa nayo kwa sababu Petro ameongoza kundi na Simba amekuwa wa pili. Yanga akipangwa na ASEC, mimi naona zinaweza, Yanga anaweza kupenya na kucheza nusu fainali, hata Simba anaweza kupenya kwa Petro.
Karibu mtazamaji wa Value of Sports, channel ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo, na kikubwa sana ni uchambuzi na habari ambazo pengine ulikuwa uzifahamu. Na leo nimekuletea taarifa kubwa na ya muhimu sana ambayo shabiki wa Yanga na Simba unatakiwa kwenda kuifahamu nini ambacho kinaenda kutokea. Simba na Yanga zote zimeingia katika hatua ya robo fainali. Na kikubwa sana naungana na mwenzangu Kazungu ambaye yuko nchini Rwanda. Na mwisho siku nataka kufahamu kuhusiana na mambo mengi kuhusiana na timu ambazo zimeingia katika kundi kwa maana kuingia katika hatua ya robo fainali, na ni timu gani ambazo kwa upande wa Simba na Yanga zinaweza kupata unafuu angalau zikikutana na timu hizo. Maana yake mashabiki hao wa Simba na Yanga waanze kupiga magoti na kuomba. Mfano kuna Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, kuna ASEC Mimosas ya Ivory Coast, kuna Petro Atletico de Luanda kutoka Angola, na kuna National Al Ahly kutoka pale Misri, kuna TP Mazembe kutoka Congo, kuna Simba ambao ni Tanzania, kuna Esperance de Tunis kutoka Tunisia na kuna Yanga. Sasa nimemtafuta Clever Kazungu ili aweze kutuambia kutokana na uzoefu wake na ukongo wake wa kuzifahamu hizi timu, pengine anaweza kutudadavulia ni namna gani ambapo Simba na Yanga zikienda kukutana na timu gani ambazo zinaweza kazipa unafuu. Kazungu, kama unanisikia vizuri huko uliko?
Na kusikia vizuri.
Ndio.
Hiyo kwanza nizipongeze timu za Tanzania kufuzu hatua ya robo fainali. Simba ni kama kawaida, Simba ni kama nyumbani.
Wamekuwa wazoefu
Wa kufuzu hatua ya robo fainali, Simba ni miongoni mwa uko ndani kama sikosei. Kwa hiyo Simba hii ni kama kawaida. Ingekuwa ni ajabu kama hawa Jwaneng Galaxy kama wangeweza kuitoa Simba tena, ingekuwa ni ajabu, lakini Simba kumfunga, japo mvua ya mabao imekuwa nyingi kama alivyopigwa Horoya 7 kati Simba na fuzu hatua ya robo fainali. Sasa mvua ya mabao tena imejirudia,
Magoli 6.
Kupigwa 6 kwa kweli si kufunga tu, kwa sababu hata somo la, hata sijui niseme somo linatolewa la kisoka. Kwa hiyo timu ambazo zinafaa kucheza na Simba na Yanga, kwa upande wangu mi ningeomba kama inawezekana ASEC Mimosas acheze na Yanga, halafu Simba acheze na Petro Atletico de Luanda, timu ya kampuni ya wachimbaji wa petroli
Ndio
ya nchini Angola, kwa sababu kwa hizi timu vigogo wengine wanne waliobaki, Mamelodi kumbuka ni bingwa
AFL
wa EFL African Football League au Super League, na alipiga mpira mkubwa.
ndio
Hawa mabingwa wa muda mrefu wa Misri, nasema ni wa muda mrefu kwa sababu mara kwa mara ndio wanatoa ubingwa wa Misri.
yeah.
Al Ahly kwa Kiarabu nasikia wanasema Al Ahly.
Ndio.
Hawa si wa kuomba kukutana nao, kwa sababu kwenye kundi mechi ya mwisho tumeisifia Yanga, tumeiona kama inapiga mpira. Kwanza nisifia Yanga kwanza, Yanga kufuzu hatua ya robo fainali, yani baada ya miaka 25 Yanga hachezi ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kucheza na kufika hatua ya robo fainali ni jambo zuri, ni jambo jema kwa timu ya Yanga. Imezidi kudhihirisha kwamba ni timu kubwa, kwa sababu Mwaka uliopita alicheza fainali ya shirikisho. Mwaka huu Yanga anataka fainali tena ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kinachoharibu zaidi timu zetu, kilichokuwa kinaharibu zaidi hata fikra, yale mawazo ya kuogopa ngozi nyeupe, kwa sababu hao ni Waarabu, tunafungwa bila hata kucheza, bila hata kufika uwanjani. Lakini tunasema Simba ameifunga Jwaneng goli 6, lakini 4-0 za Yanga alizomfunga Belouizdad, timu ya Algeria, timu kubwa barani Afrika.
Ndio.
Ule ni ujumbe tosha kwamba soka la Tanzania limebadilika sana, na hasa baada ya uwekezaji wa uliowekezwa zaidi kwa Simba na Yanga. Bado hatujajua kinachoendelea Chamazi, kwa sababu pesa ipo, sajili unafanyika, lakini haya tunayoongelea, tumekuwa tunaona ushindani wa Simba na Yanga, mmoja anabaki, mwingine Azam anaingia, anatoka, kama ilivyo Morocco. Unaona kwamba timu ya kijeshi FAR Rabat inapambana, inataka imuondoe mmoja, either Raja au Wydad.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba msimu huu Raja hakuwepo klabu ligi ya mabingwa. Sasa Wydad unamuona kwamba anachechemea ligi ya mabingwa, msimu ujao hawezi kucheza. Kwa hiyo tunataka tuione Azam hivyo Tanzania iwe inapambana kwamba Simba anabaki au Yanga anabaki, sio kwamba Azam nafasi yake ni ya tatu shirikisho. Kwa hiyo nasema uwekezaji uliowekwa pale zaidi, Mo Dewji ndio ameanzisha, japo watu wanabeza wanasema mambo mengi, lakini Mo kama singeweka pesa 2017 si ajabu timu za Tanzania zingebaki kwa timu za kawaida Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini sasa hivi ushindani kwanza wa uwekezaji au wa kuweka pesa umesaidia sana timu hizi kupata mafanikio makubwa, kwa sababu Simba hataki kubaki bila kufuzu hatua ya robo finali. Yaani ushindani wa Simba na Yanga sasa hivi umekuwa ni bora kuliko timu za Sudani, japo kuna vita, lakini El Hilal na El Merreikh si ajabu zikasahaulika kabisa kwa miaka ijayo kwamba ni timu kubwa, kwa sababu Simba na Yanga zimechukua
Ndio. Kabisa.
kasi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa timu ambazo wanaweza kucheza na Simba na Yanga, ndo mimi naona bora zicheze na hizi timu za kawaida. Sijui niseme za kawaida. ASEC sio timu kali sana akicheza na Yanga kwa sababu aliongoza kundi. Kumbuka Simba na Yanga zote zimepata nafasi ya pili kwenye makundi. Kwa hiyo ASEC ameongoza kundi lake la alipokuwa pamoja na Simba, hata kama sikosei na Petro.
Kwa hiyo katika kundi ambalo liliongoza kwa maana ya kundi la zile timu ambazo ziliongoza kila makundi, maanake hapa tuna Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas naye kundi lake aliongoza, Petro Atletico de Luanda na waliongoza na National Al Ahly.
Na
Kwa maana hiyo tunakuja sasa kuangalia kwamba ili kundi ambalo liliongoza itabidi icheze na timu za huku ambazo zilikuwa mshindi wa pili. Kwa katika timu nne manake tunaiona Angola, Petro Atletico de Luanda na ASEC Mimosas ndio timu ambazo angalau Simba na Yanga wanaweza kamenyana nazo.
umesema walioongoza makundi si Petro naye aliongoza kundi?
Naye aliongoza
Aha, ndio maana nasema kwa upande wangu mimi kama ingewezekana Simba acheze na Petro ya Luanda, halafu Yanga acheze na ASEC, ndio timu ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas.
Lakini ukiangukia kwa Mamelodi ameongeza kundi, lakini kumbuka hata TP Mazembe anaweza akajipima ubavu na mojawapo hasa Yanga, kwa sababu Yanga alishamfunga pale Lubumbashi.
TP Mazembe hawezi kucheza kwenye hatua hii na Yanga kwa sababu ni wako katika kundi la ambao zilishika nafasi ya pili.
Yanga alionyesha ndio, ni kweli, kwa sababu Yanga akiangukia kwa Mamelodi, mimi na
Unaanza kuwa na hofu ukiona Mamelodi na Yanga.
Mamelodi wa sasa nataka ubingwa. Muda mrefu hajatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tangu Pitso aondoke pale hawajatoa ubingwa, wanataka ubingwa.
Kwa unahisi Yanga watakuwa na hali ngumu sana kwa Mamelodi Sundowns
Kwa hiyo kwa Mamelodi lazima Yanga watolewe hapo.
na National Ahli ambao nao walikuwa kwenye kundi moja, sasa unaona waonaje?
Hao wanakwenda fainali. Kwa hiyo aliyesema kwamba Mamelodi na Al Ahly kucheza fainali, hata na mimi nakubali kwamba hizi timu mbili zina nafasi ya kucheza fainali. Kwa hiyo ukimwangukia Al Ahly mechi mbili huwezi kumtoa, si rahisi. Yaani inahitaji sijui nisemeje, panahitaji kujipanga sana, kwa sababu huyu ni mzoefu kucheza fainali, ni mzoefu wa kutoa ubingwa, ni bingwa mtetezi. Kuna sababu nyingi. Anayemuondoa ni mmoja tu, ni Mamelodi, anampiga kama mtoto.
Kwa
Mechi ya Afrika Kusini kule Pretoria anachukua 5 kama timu ya kawaida kabisa, kwenda Misri anatoa sare. Lakini hizi timu nyingine za Morocco anajipigia, Al Ahly anajipigia,
Bado hajapata dawa.
yaani hawajapata dawa. Anayemweza ni mmoja tu, hawa wanaojiita wa Brazil.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba maombi ya mashabiki wa Simba na Yanga ni maombi ya aina moja tu, kwamba Yanga waombee angalau wapate na
Wasicheze na Al Ahly, wasicheze na Mamelodi basi, kwamba kama si makundi hayo, kwa sababu makundi ni manne, walioongoza makundi ni wanne. Kwa hiyo ukiondoa hao wawili anabaki Petro na ASEC.
ASEC, yeah.
Ndio. Kwa hiyo maana yake yani Yanga kipangwa na ASEC, Simba kapangwa na Petro, maana yake vigogo hao wanne waliobaki wanakutana wao kwa wao. Ndio maana yake Al Ahly kucheza na Esperance de Tunis. Al Ahly kucheza na TP Mazembe,
Mamelodi kucheza na Esperance.
alafu Mamelodi kucheza na Esperance de Tunis.
Kwa hiyo manake, kwa hiyo ulichokiongea ni kwamba sasa maombi ya kufunga kwa vilabu vya Simba na Yanga, manake draw zinafanyika Ijumaa, manake kwa kipindi hiki inatakiwa kupigwa maombi na dua ambazo ziangukie sasa hizi timu katika timu hizo, kwamba maombi ile draw itakavyochezwa idondokee kwenye maeneo hayo, angalau kutakuwa na unafuu na matumaini ya kuingia nusu fainali.
Ndiyo, pamoja na mpira wa Angola hauna tofauti sana na mpira wa Tanzania. Wa Afrika Magharibi ni tofauti, lakini ukishindwa kumtoa ASEC Mimosas, mfano akipangwa na Yanga, maana yake utakuwa huna, sijui niseme, utakuwa una sababu. Lakini ukipangwa na Mamelodi, kama si labda mpira tu unavyofanya maajabu. Mamelodi wana sifa zote, sifa zote, nimesema hivyo. Kikosi chao kimenyoka. Timu ya taifa ya Afrika Kusini ilikuwa na wachezaji 8 wazawa wanatoka Mamelodi, timu moja. Wachezaji wa kigeni wako vizuri, kina Peter Shalulile wale wazawa wako vizuri. Kwa hiyo ni timu imejipanga kwa kila kitu. Ni timu ya
Peter Shalulile sio Mwafrika Kusini.
ndio Mnamibia na wachezaji wa kigeni nakwambia.
Namibia. Ah, okay.
Wageni wako vizuri, wazawa wako vizuri, ndio maana yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina mchanganyiko, ina wachezaji wengi wazuri, ina uwezo kifedha.
Sawa.
Lakini zaidi wao wamepiga hatua kuliko sisi, wanaoamini makocha wazawa, japo nao si makocha wa kubahatisha, ni makocha ambao wameandaliwa vizuri.
Lakini Simba ambao umeiona nchecheme wa nchecheme ambayo imekuja kuipiga Galaxy, pengine kwa namna moja ama nyingine, unafikiri hata kikutana na hiyo unaizungumzia Atletico de Rwanda au ASEC Mimosas, unafikiri pia watakuwa na wakati mzuri, kwa sababu Simba na ASEC walikuwa pia kwenye kundi moja, utakuwa unajua kilichotokea katika makundi hayo.
Ndio maana naona kwamba hawezi kupangwa robo finali kwa sababu alikuwa kundi moja la Simba, labda anacheza na Petro.
Ndio.
Simba kuna hii pressure kubwa ya timu za uwekezaji mkubwa, nao unaweka pressure kubwa, na pressure lazima iwepo.
Simba, kumbuka Benchika hana muda mrefu pale Simba, lakini ni kocha ambaye ana uzoefu. Halafu nimesikia kwamba Benchika baada ya kutua pale Simba, niliambiwa nikiwa Zanzibar Mapinduzi Cup, Simba baada ya kufuzu robo fainali Mapinduzi, kocha akasema wahame hoteli waende kwenye hoteli ambayo ni ya kiwango cha Simba. Nasikia yule ni kocha mkali, lakini ukali wake unaendana na ukweli pia, kusema kwamba hii ni timu kubwa inacheza mashindano makubwa barani Afrika, kwa hiyo lazima iwe kwenye hoteli ya nyota 5. Niliambiwa na mtu pale Zanzibar. Anasema Benchika amebadilisha mambo mengi Simba, si mambo yale ya kienyeji au ya Kiswahili Swahili tuliyozoea. Yeye anataka mambo ya kimataifa, mambo ambayo yamenyoka. Kwa hiyo unaona kabisa hata uchezaji wa Simba inaweza ikafungwa au ikatoa sare, lakini Simba kwanza ina kocha wa viwango, niseme hivyo, kwa sababu ni kocha ambaye ametoa taji la shirikisho, ana uzoefu, ni Mwarabu, ana uzoefu wa hii mikiki mikiki ya barani Afrika. Simba hata isipocheza nusu fainali mfano, lakini ni timu ambayo inaandaliwa vizuri kwa msimu ujao. Mimi nakwambia niamini mimi. Halafu uzuri huyu kocha nimemkubali kwa sababu yeye haendani na maneno, kwa sababu kuna uchambuzi mwingine ambao unasikia ni kama kushabiki kwamba Simba akifungwa, oh, tatizo la Simba wachezaji wengi ni zaidi ya miaka 30. Sasa akifunga mabao 6, mbona watu hawaongelei tatizo la umri mkubwa? Wachezaji wa umri mkubwa kama wanacheza vizuri hakuna tatizo, umri ni namba. Lakini Benchika yeye huwezi kumwambia kwamba Saido ni mzee wakati anaona anapiga mpira mwingi, kwamba oh, Chama sijui ni miaka 33, sijui una tatizo Kapombe ana miaka 33, Zimbwe sijui. Sasa umri unahusianaje na matokeo? Timu ikiwa na wachezaji wadogo inafungwa. Kwa hiyo wachambuzi lazima kujikita kwenye mchezo wenyewe. Timu imefungwa kwa sababu gani? Kwa sababu inaweza kazidiwa mbinu, inaweza kama maandalizi ya mechi sio mazuri. Kuna sababu nyingi za timu kufungwa, lakini sio umri. Kwa sababu kama ni umri, Simba mbona anafunga mabao 6? Kama ni umri, Simba mbona amefuzu hatua ya robo finali kwa mara ya 4 kama sikosei? Kwa hiyo ndio nakwambia kwamba Benchika ni bonge la kocha. Huwezi kumwambia haya maneno ya kishabiki shabiki, yeye anaangalia wachezaji wenye uwezo.
Sawa.
Ndio, yani kumpanga Saido si kumpenda Saido, hawatoki nchi moja, lakini na uwezo wa Saido kabisa unaonekana uwanjani, hasa yeye na Chama kwenye timu ya Simba ni wachezaji wawili wazoefu ambao wanapiga mpira mkubwa sana. Na Yanga ili ziweze kufuzu hatua ya nusu fainali, naona mimi kwa maoni yangu Simba wakipangwa na timu ya Angola hii Petro ya Angola, Simba akipangwa nayo kwa sababu Petro ameongoza kundi na Simba amekuwa wa pili. Yanga akipangwa na ASEC, mimi naona zinaweza, Yanga anaweza kupenya na kucheza nusu fainali, hata Simba anaweza kupenya kwa Petro. Lakini kupangwa na Al Ahly, mfano Simba kupangwa na Al Ahly, japo amekuwa anamfunga, lakini kwa mechi mbili, kumbuka mtoano unaweza kumfunga bao moja Dar es Salaam, lakini Misri akakupiga mbili au tatu, unaondoka. Yanga kipangwa na Mamelodi kisiki kabisa, yani timu ina sifa zote ile
Kwa hiyo Yanga na Simba mashabiki wao, kwa hiyo Simba na Yanga mashabiki wao wanahitaji maombi ya kufunga na kusali ili waweze kutoka hapo.
kumuondoa, kwa sababu kwa kweli maombi yao mimi naona yao ni ya kwenda Ivory Coast na kwenda Angola, lakini wakipangwa inawezekana pia. Sidhani kama, japo nasema kwamba hii draw inafanyika ya kupanga ya timu, lakini hata CAF na wao sidhani kama mapema hivyo wanaweza wakawapanga vigogo hawa kukutana. Al Ahly acheze na Mazembe, kumbuka Mazembe ni bingwa mara 5, halafu Mamelodi yapangwe na Esperance de Tunis, si rahisi. Lazima Haya yote tunayaongelea kwamba ndiyo ASEC ameongoza kundi, lakini hakuna aliyetegemea kama ASEC ataongoza kundi.
Lakini siku za hivi lakini siku za hivi karibuni umeona nguvu ya CAF kama wanaileta sana Tanzania, kwa sababu wameona pia soka linashamiri sana, zikiwepo Simba na Yanga, pengine wanaweza kaona kabisa kwamba wazibebe hizi zibakie katika nafasi kubwa, ili mashindano pia yawe na hamasa kubwa tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma.
Pia hata hii Pia ndio inawezekana. Kumbuka hata timu zilizofuzu robo fainali ni mbili tu za Tanzania, nyingine ni moja moja. Tumezoea Misri kuwepo mbili,
Mbili
Morocco mbili, au Tunisia mbili, lakini safari hii na Algeria, lakini safari hii robo fainali zimefuzu timu mbili tu za Tanzania.
na
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hizo timu pia kama ulivyosema, kwa sijui niseme kwa kusaidia au kuonyesha kwamba mafanikio ya hizi timu mbili inawezekana, lakini kama ulivyosema au ulivyoniambia, mimi naona kwamba Simba na Yanga zipangwe, moja iende Ivory Coast ambayo ni Yanga, Simba aende Angola. Mimi naona ndio kuna nafasi ya kuweza kupenya kucheza nusu fainali, lakini kwenda Misri na Afrika Kusini naona ni vigumu.
Nikushukuru sana.